Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Ibana, mwanamuziki na mmiliki wa lebo ya Kings Music alimaarufu kama Alikiba ameonekana gym fulani akifanya mazoezi, ambako pia ndani ya hiyo gym ndo yupo ex wa Harmonize Harmonenga, bidada Kajala Masanja. Umeona bana, ikumbuke kwamba wawili hawa hawajawahi kuonekana popote wakiwa pamoja, yani Ali Kiba pamoja na Kajala hawajawahi kuonekana sehemu moja, lakini imekuwa ni kitu cha kushangaza sana kumuona Ali Kiba akiwa pale sehemu ambayo Kajala pia anakuwa anaenda kufanya mazoezi yake, na trainer mmoja huyo ndo ambaye anamfundisha Ali Kiba. Nakumbuka kwamba Kajala ndo mtu wa kwanza kabisa kwenda pale kwenye hiyo hapo jimu, na mpaka na wao wasanii wengine wameanza kwenda na wenda pia Kajala ndo alifanyia mpango au alifanya mchakato mpaka Alikiba akaweza kwenda pale. Kuna watu wamewaza sana, watu wakaongea sana kwenye comment huko wakisema kwamba labda Alikiba anafanya hivyo ili kumkomesha Harmonize au kumkomoa Harmonize, lakini wengine wakasema kwamba so Alikiba inaweza kuwa chanzo ni Kajala au Kajala ndo anafanya hivyo kuonesha mambo haya hapo ili kumkomoa pia Harmonize. Umeona bana, lakini watu wengine wakasema inaweza kuwa wawili hao kuna kitu kinaendelea kati ya Kajala na Alikiba, lakini kumbuka kwamba Alikiba sio mtu ambaye anapenda sana masuala ya mitandao, masuala ya kiki kama wanavyofanya wakina Harmonize, wakina Rayvanny kubishana mtandaoni ili mwisho wa siku kazi zao ziweze kuondoka. Alikiba afanyage hivyo vitu, na Kiba ashawahi kufanyiwa interview na moja ya media fulani hivi, akaambia wewe mbona upendi masuala ya kiki, wenzio wanafanya sio hapa Bongo tu, mpaka nje ya Tanzania watu wanafanya huko Marekani na nini, ili mwisho wa siku miziki yao iweze kuondoka hadi Nigeria watu wanafanya masuala ya kiki. Lakini Alikiba akasema yeye haamini masuala ya kiki, na akasema kama Mungu hajapanga uwe sehemu fulani basi hauwezi kuwepo, lakini kama Mungu akitaka uwe sehemu fulani anaweza akawepo pia. Umeona bana, naweza nikasema kwamba inaweza kuwa hivyo pia, kwa sababu Alikiba ni mtu ambaye kitambo sana kuliko wasanii wengine ambao wanaitwa kina Diamond Platnumz. Sawa, Diamond kaondoka sana kaenda juu, lakini Alikiba na ngoma zake ambazo toka kitambo Diamond hajatoka mpaka leo bado zinafanya vizuri, na hata ngoma ambazo Alikiba amezitoa hivi karibuni, lakini bado zinafanya vizuri sababu hajazitoa kwenye mazingira ya kiki kama wasanii wengine ambavyo wanakuwa wanafanya. Umeona bana. So kuna watu wamewaza kwamba labda Kajala tunaweza tukamuona katika lebo ya Kings Music akiwa kama meneja kama alivyokuwa kwa Konde Gang, pia kule kwa Harmonize alikuwa kama meneja, labda Alikiba pia inaweza ikawa hivyo, lakini yote hatujui. Lakini kama kuna kitu kinaendelea au kitakuwa kinaendelea kati ya wawili hao Kajala na Alikiba mpaka kuitana ya kwenda gym moja, basi tutakujuza. Mega TV Online, sisi ndo habari ya mjini, yani habari ya kisasa zaidi. Umeona bana, kuwa wa kwanza kuzipata habari kama hizi zinazo trend, update zote ambazo zinakuwa kwenye headlines hapa hapa ndo mara pake. Unachotokea kifanya ni kusubscribe, yani gusa maneno mekundu yaliyo chini ya video yako hapo chini, ndio subscribe, na gusa hiyo alama kengele ambayo itatokea kisha turn on, ili mwisho wa siku huo unazipata habari zote ambazo zinakuwa tunaziweka video ambazo zinakuwa hivyo au vipi bana. Lakini vile vile usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online au Mega 255, lakini vile vile kwenye ukurasa wetu wa TikTok Mega TV Online au Mega 255, pia unakuwa umetisha kinoma noma. Facebook pia page yetu hivyo hivyo Mega 255 au Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu.
Mega TV Online.